Hawakumuona. That means wako kwa wawili kwa nyumba. And guys, tuendeni tuonyeshe ni wapi, tujue kama tunasaidia ama utakuwa aje. So nionyeshe.
Ni mimi ama ni mama yako ataenda?
Wewe ndio utaenda.
Wewe ndio utaenda.
Siwezi nikaenda na watoto.
Huyu tafute, nisitafute wasichana wanafunga nywele hii, nitafute wasichana wanafunga kitambaa.
Ndio utaenda.
Hawa wamefunga maisha yao yote.
Mimi sikukwambia wako lino.
Nje.
Mimi sikukwambia wako lino.
Hata tunaongea nini?
Sitoki.
Toka nje.
Sitoki.
Nje.
Hakuna mahali tunaenda, ni pressure zako upeleke huko, ukalishe mwili chini.
Sitoki.
Mimi nikalisha mwili chini.
Eh.
Unakuja kunisomea kwangu nyumbani. Kwangu kwa niitia watu wa kamera. Kwangu kwa nyumba waniangalie. Wewe ambaye nimekaa na wewe hiyo miaka yote. Ukipiga hesabu mahali nilikutoa. Nimekuwa nikilala na huyu ambaye alinilea. Na sina dhambi. Hata iko hii kitabu mnasomanga, sina dhambi. Mwanaume anaweza kupata mabibi wawili watatu.
Hapana, wacha kusema hivyo. Wacha kusema hivyo.
Kulingana na mimi, baba yangu alikuwa na wabibi wanne. Mimi sina dhambi. Lakini wewe kama una dhambi, kwangu hautalala tena.
Na pia uko na dhambi juu ni mama yako. Ukiwa amekulea.
Sio mama yangu.
Ni kama mama yako juu amekulea, amekufikisha hapo umefika. Baba yako unajua kwenye yako?
Hata ningelewa kwa barabara ningekuwa.
Nakuuliza baba yako unajua kwenye yako?
Sijui na sitakagi kujua.
Sikia.
Na umesema ako na bibi wanne.
Alikuwa na bibi wanne.
Ulijulia wapi ako na bibi wanne?
Ulijulia wapi ukiwa mdogo?
Ndugu zangu wakubwa walinieleza.
Sasa na hao madugu, hao madugu wakisikia ati umelala na huyu mama.
Lakini sio kujua, ni kusikia.
Na bibi wanakuja kumvisit wakimuita mama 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 whatever. I don't know.
Maisha ni yangu, sio yao. Yale nimepitia na yale umenipitisha wewe. Hakuna mtu naogopa kwa hii dunia sasa. Naogopa Mungu peke yake. Anita, umeleta turekebishe boma. Mimi nataka kujua huyu amekuwa kilala wapi.
Hivyo.
Ala, amekuwa akienda wapi? Nani huyu amekuwa akiwa na yeye? Anaenda anakuja asubuhi saa 4, saa 5.
Nilikuwa naenda kesha.
Kesha kila asubuhi, jioni, usiku, lala huko.
Nataka kujua hizo vitu. Nikimpatia 1000 haiwezi nunua TV.
Ukilala kesha.
Alitoa wapi pesa?
Kwa hiyo na wewe umenunuliwa vitu za nyumba zote.
Mimi nataka kujua. Hiyo ni example, sijasema ni yeye alinunua.
Huyu kila time, kila saa anakuanga mlevi. Hata anakuta kitu kwa nyumba na hawezi shukuru. Na kazi yake ni ulevi tu huko na wasichana na akina mama yake hapa.
Nataka kujua. Nimesikia tu mambo twingi, lakini mimi nafunga tu masikio sababu
Unatakaje?
Umekuja kusikia time yenye umepatikana.
mambo, mimi ni mwanaume, lazima nifiche mambo ya boma yangu.
Na sasa mtu ananunulia mtu anaenda kutafuta wapi pesa ndiye anunue vitu za nyumba?
Si anafua? Si uliniambia ulikuwa unafua?
Hakuna nguo yenye unasafua ununue TV ama ununue kiti, hakuna.
Mimi kazi yangu ni ya kufua nguo.
Hata sisi tunafanya hiyo, hata sisi tumeshaifanya hiyo.
Inawezekana. He, kwani unaenda kulipwa 400?
Hakuna.
Nimesikia mambo watu wanaongeaga, lakini nafunga sababu bibi yangu sikuwa nafikiria anaweza kuwa hivyo, lakini amekuwa na tutabia, amekuwa akifanya fanya, tumefika mahali mpaka ameniletea watu wa kamera kwa nyumba. Badala ungeniita tuongee, umeniletea watu wa kamera kwa nyumba. Sasa mimi nataka tufanye hivi. Simu yangu umeangalia? Nimekuwa nikilala na huyu ambaye alinilea. Na sifichi tena. Simu yake nataka kujua mahali amekuwa akilala.
Hata yeye apeane simu yake.
Simu yake si amepeana.
Nataka kuiangalia.
Iangaliwe.
Mwambie akupatie password. Mimi hata sijuagi hizo vitu zake.
Sipeani.
Unaficha kwa nini?
Sijui na sipeani.
Yangu ndio hii.
Kwa nini ufiche simu? Kwa nini unakataa kufungua password?
Fungua.
Fungua.
Simu ni yangu.
Kama unajua mimi ndio nimekuwa nikikosea, peana simu hata wewe iangaliwe.
Fungua password. Fungua.
Simu ni yangu.
Tumalize.
Peana.
Simu ni yangu.
Simu ni yako.
Sipeani, sipeani.
Peana.
Mbona usipe?
Sipeani.
Peana hii simu.
Sipeani. Wewe ulininunulia.
Peana simu, peana simu.
Ni mimi nilinunua
Tuheshimiane.
Peana.
Tuheshimiane.
na nilikununulia ikiwa birthday present.
Peana simu.
Yako nilingogesa kwa ukuta.
Oh, hii ulinunuliwa na nani?
Sijui. Ifanya utadu, ukijua utadu. Sikupei.
Uko na mpaka kiburi.
Sikupei tafadhali.
Uko na mpaka kiburi.
Sijui. Hii ni yangu na uiangalie.
Peana simu.
Si tuwekee password.
Sipeani.
Eh?
Mimi nimeokoka tafadhali.
Kwani ni mimi uliokokea?
Sijui.
Leta hii simu.
Peana simu.
Tutafanya nini?
Sipeani na usinisumbue, sikupei.
Leta hii simu. Na usifanye nikasirike.
Nimesema sikupei.
Si umesema umefanya hivyo? Umeamua tukae hivyo.
Sikupei.
Peana simu. Either upeane simu ama ukanyage nje.
Sasa si akiwa hataki tukuachane nayo.
Tuachane nayo. Mimi sitakaa na mtu ambaye siamini kwa boma yangu.
Mimi nimekwambia ninaendanga maombi na kesha.
Sababu huamini imeisha. Unaendaga
Full
Mama juu
maombi.
stop.
na si
Hata sisi tu. Kama unaenda maombi na kesha, nikikupata na picha za praise and worship, mimi sina shida.
Si upatiana simu kama unajua una makosa, patiana simu.
Ni maombi, lakini huyo father, huyo pastor wenyu anafaa ajue uko na bwana kwa nyumba.
Mimi ni wacha nikwambie.
sasa akose kwenda maombi
Mimi
Sasa patiana simu kama anajua hajafanya
ndivyo akae kwa nyumba.
Kama hajakosea, peane simu.
maneno mabaya. Apatiana simu. Peana simu.
Nimesema mimi ni charity wa kanisa na sitaki mambo mingi.
Wewe ni chairlady.
Ah, Charity, hata Charity.
Si unipe.
Peana simu kama ni Charity.
Amen.
Peana simu.
Peana simu.
Na juu najua ni chachu na dawa mama, si unipe simu.
Peana. Peana simu kama unajua wewe ni Charity, peana simu.
Wewe umemwamini, alikuwa amekulilia sana. Mimi nimekuwa nikilia ndani.
Kumwamini nini?
Mimi nimekuwa nikililia ndani.
Mi nimemwambia akiwa anajua ni kanisa nipe simu.
Peana simu kama ni kanisa.
Kama ni kanisa apeane simu.
Nipe mami.
Kama ni kanisa peana simu. Nitakununulia zawadi my dear. Unajua bado nakupenda, nitakununulia zawadi. Peana simu tumalize.
Peana simu.
Hiyo zawadi patia mama yako,
Peana simu.
Sawa. Peana simu tumalize.
Patiana simu.
Nikie.
Kama unataka tukae hivyo. Kweli. Women.
Umeweka password kubwa. Pattern I mean. So, hey, leo mambo ni magumu guys, lakini lazima jaribu yangu juu chini. Sana sana sitakai kuingia simu ya mwenye amenitafuta, but nitabidi nichukue. Si ndio? Hebu niambie umesevaje husband yako?
baba watoto,
Okay. Na mother in law?
My mom.
Your mom. Unasikia venye umeseviwa vizuri? Eh? Na wewe kazi yako ni kuja kuharibia ule mwingine. Haya.
Hakuna boma ameharibu, siseme boma yangu ameharibu.
Kuna boma yenu ya haribu. Mimi sijaribu boma ya mtu.
Guys, inbox naona walikuwa na chat but iko na mwezi ngapi? Ngoja kidogo. Miezi 3 kutoka hiyo siku walichat. Si ni namba yako?
Ni yangu.
Sawa. Guys, tuko inbox msisahau. Na maadhe pia walikuwa wamechat akimuuliza weko, kamwambia ni kukajo kete. Maybe alikuwa anakuuliza juu ya Kenya walikuwa wanafanya kwa nyumba. Haya, tuendelee guys, hakuna message zingine za wife and husband. So pia kwa maadhe ni hiyo tu ya inbox. Tuingie WhatsApp. Juu sitaki huyu asema oh sijui naingilia nini.
Kuna tu vitu wanaingia, ingia WhatsApp hizo wanafichaga fichaga. Kuna mahali anaingiaga anaficha.
Na mbona hujaiamua kuongea akiwa unajua uko na makosa?
Sijui
Mama uko na makosa, kwani ameshaiona makosa kwa hii simu yako?
Hapana. Mi nimekuambia Anita, nimekuambia mimi ni charity wa kanisa na mimi siwezi fanya mambo yoyote.
Ingia hizo vitu wanafichaga,
Si niko si ugoje.
Ingia Facebook.
ingia hizo vitu wanafichaga.
Si Facebook. Facebook kila mtu anachatigi na kila mtu huko.
Yeah.
So huwezi niambie niingie Facebook.
Hey, we mama wacha kiherehere.
Facebook. Kwa hivyo unajua kwani
Mimi sina kiherehere juu najua kwenye unafichanga maneno yako.
kwa hivyo unajua FB?
Mimi najua kila kitu.
Unajua mpaka vitu wanaficha.
Facebook mimi siwezi ingia obvious.
We ndiye malaika.
Na hujawahi niambia.
Mimi sio malaika.
Facebook unajua ni watu.
Na usinitusi, mimi sio malaika.
Mimi
Usijaribu kunitusi.
hapa amekutusi. Sio ni baraka anakupea malaika wa Mungu.
Na haujawahi niambia.
Hiyo ni matusi kama hujui in short.
Abu ingia hizo vitu wanafichaga. Wati unasema nini?
WhatsApp.
Abu ingia hizo vitu wanafichaga.
Na ni wapi huko ulikuwa umeanza kushuku bibi yako anafanya vituko huko? Wapi?
Huko wanaekanga mahali wanaekanga archives sijui kwa WhatsApp. Si wanatumia hizi vitu zinajua sijui GB WhatsApp. Hiyo ndio wanatumia.
Hapana, yatumii hiyo.
Anakona WhatsApp mbili.
Si ugoje bro.
Niangalie na sura mbaya.
WhatsApp by the way.
Umeamua kutoboa, umeamua tutoboe mbele ya kamera, tutatoboa leo.
Si
Kwani utafanya nini?
Haya. Tajua tu. Tajua.
kwani kuna kitu mnanificha nyinyi wawili? Kwani mmeshaikuwa na issue mkachapania kitu ama mkaulizana kitu?
We utajua hujui.
Wewe angalia, mimi nataka kujua bibi yangu.
Si uniambie basi wewe ukuwe open before niingie kwa simu.
Bibi yangu amekuwa akilala wapi? Kuna mtu nashuku.
Na si basi ugoje.
Anamaanisha kwangi akilala huku.
Kiherehere ni ya nini? Nyamazisha mdomo.
Siwezi nyamaza, siwezi
Kuna mtu nashuku.
Si watu wa kamera wamekuja.
nyamaza, sinyamazi. Wamekuja.
Ni mimi nimewaita.
Umefanya vizuri kuwaita, lakini ujue hiyo ni aibu.
Good.
Sasa tunataka ujue ukweli yako. Soma Anita.
We, guys.
Message ya kwanza hapa ni ya husband yake na yeye amepiniwa hapa. But hapa kuna elder. We? Mtu fungue ya elder. Mimi sitaki kupita any message. Si ni sawa?
Eh, usipite.
Sawa. Mi juu nimeshaambiwa na guys, mi sipendagi but juu imesha happen, tuendelee. So, elder akamwambia, morning morning tu, umeamka aje? Nimeamka poa. Ũhoro wa gũthiĩ kũrĩa tũraragia, arafu akamwambia nĩtũgũbanga ũcio. Guys, amemuuliza alafu ile Kai Gikuyu guys, mi haki ya Mungu bwana wadanganye sometimes nachanganyikia yangu ku mwenye anaelewa Kikuyu aelewe, tuendelee guys, but message nyingi za Kikuyu si mingi. So akamwambia tuta plan but from next week kwanza tumalize mambo na sikukuu. Akamwambia unaenda wapi sikukuu? Si kwanza tuende home ni kuonyeshana na wazazi na alafu kuje na hao watoto tuanze boma. Guy, mami, mbona sasa ifike hapa? Mbona ifike hapa?
Huyu anajua ni lazima mtu akienda kanisa ni lazima mtu abebe sadaka, si ndio? Anita, hebu niambie, ninaenda miguu, ninarudi miguu, sadaka nitatoa wapi na niko na mzee kwa nyumba?
We, sawa tuendelee.
Ati hebu rudia, ati wameambiana nini? Huyo ni nani?
Aende akaonyeshana, ameseviwa tu elder.
Wakaoneshana na watoto. Eh.
Haya. Kai. Mi sipendagi guys kusanitize simu ya mwenye amenitafuta but we haina shida. Akamwambia ni sawa basi but si nikwambie tu plan kutoka date 4 to 5 ndivyo kwanza hata ulipe nyumba na tujue venye kuta happen kutoka hapo. Akamwambia ni sawa basi but wewe uchangamke ndivyo uniambie venye tutafanya. Twende. Akamwambia ni sawa but before tuende huko si kwanza tutaenda kwa wazazi wangu. Akamwambia hapana, kwanza nikuonyeshane kwa wazazi wangu. Sasa huyu ni kijana guys, anamwambia elder sasa nikuonyeshane kwa wazazi wangu alafu tuende kwenu. Akamwambia ni sawa basi. Haya. Akamwambia kuna siku hapa amemwambia ukimaliza church unipigie simu usitembee miguu, leo niko na gari sikuacha. Kamwambia by the way hata nimemiss kubebwa na wewe kwa gari moja. Akamwambia it's okay baby. Haya, I love you so much. Ngoja kidogo. Yeah? Sijui guys nisome nisisome.
Anita nisomee.
Anita, ni hivyo.
Soma.
Hakuna kushinda tukiwaste our time hapa.
Soma.
Anita.
Soma hiyo.
Anita nisomee.
Soma. Si umesikia vile yote anapitia anaendanga? Soma.
Anita, wacha nikwambie ni nini inaendelea.
Soma.
Wacha kushinda ukisoma. Sasa mimi
Ngoja kidogo.
Wewe nyamaza.
Ebu
Anita nisomee.
Soma yenye iko kwa simu. Soma.
Amemwandika Elda.
sawa, yeah.
Hebu
Soma.
Sawa.
Elda.
nipatie hiyo namba ya huyo mzee.
Goja, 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 goja.
Inaitwaje?
Goja, goja. Nimalize. Guys.
Huyo ni mwanaume sio kiatu.
We.
Sawa.
Akamwambia and babe, ile siku tulionana na wewe ya mwisho ni kama nilipata mimba, alafu tutaongea baadaye. Akamwambia ni sawa basi, but tutajua venye tutafanya.
Hiyo ni message ya mwaka gani?
Sasa nasikia hata hiyo mimba si kwa hivyo hata watoto si wa huyu.
Hiyo message ni ya mwaka gani?
Umeona? Hata watoto si wa huyu mtoto wangu.
Hiyo message ni ya mwaka gani?
Sasa unaona maneno vile anasema na amewaleta hapa na kamera. Arudi aniambie mimi nitoke hapa. Sitoki, yeye ndiye atatoka.
Hiyo message ni ya mwaka gani? Hiyo ati anaona ni kama alipata mimba
Ni ya last week.
last week.
For information.
Sasa sikia.
Kwa hivyo hata uko na mimba huyo bishop wenyu, sijui anaitwa bishop wa manani, elder huyo.
For information, watu wangu, huyo ndiye mzee wangu na sio mzee mzee tu kama wewe. Unasikia? Nilikwambia mwanaume ni wallet. Hii vitu zote unaona hapa. Excuse me.
Unataka nini?
Sijui.
Kwa hivyo kumbe ndio nini?
Unataka nini kwa hii nyumba? Kumbe umekuwa ukilala nje.
Kwa hivyo umekuwa ukilala nje.
I think so.
You think so?
Yeah.
Then today is the last time you are sitting in my house. Can you do me a favor? Before I get worked up. Simama tu utoke uende.
Aende wapi? Si hata wewe umekosea, si unafaa msolve.
Simama tu utoke uende.
Unafaa msolve.
Kaende.
Toka tu uende kwangu. Toka tu kwangu uende. Unataka nikupatie nini?
Unafaa msolve.
Kiti. Nikupatie hizi?
Unaona?
Nitakupee. Kila kitu nitakupee.
Wewe unaona tu kiti. Si ndio?
Beba kila kitu. Toka tu kwa nyumba yangu.
Nimesema sitoki. Na information wacha nikuambie. Mimi ndio mtoto. Unasikia? Nimesema sitoki.
Tafadhali mami.
Na sasa unatoka, unasema utoki na unabeba, unapeleka cushion wapi?
Beba. Chukua vitu zako. Chukua kila kitu.
Nimesema sitoki.
Tafadhali.
Toka.
Utoki kwa nini?
Anita, asante.
Nani wewe? Unasema utoki na unachukua cushion. Ni za nini ama ni nini unafanya?
Nimesema sitoki kwangu.
Oh, sawa.
Nimesema sitoki kwangu.
See, please do me a favor.
Wewe unanisumbua.
Kabla nikasirike.
Nimesema unanisumbua wewe.
Unataka kufanya nini? Oh, ni panga, unapanga panga nyumba.
Napanga panga kwangu, Anita.
Uko na mpaka mimba nyingine.
Ya mwanaume kama wewe. Ya mwanaume kama wewe.
Anita, sichukue hiyo simu niangalilie mtu anaitwa Pastor Ben.
Hebu sikia hiyo maneno.
Si nimesha soma kenye
Haja ni mtoto wangu wa kwanza.
Ha?
Haja ni mtoto wangu. Kile nimeishi kushuku, acha nijue.
Na si sasa at least umeona.
Sababu mimi nataka nijue unaenda peke yako.
Sa kurudi rudi hapo hiyo kazi sitafanya.
Mimi kama ni mwanaume fanya venye wanaume huwa wanafanya. Tutasinda tuki Anita simu, Anita simu, Anita simu. Kwani wewe ni mwanaume wa aina gani?
Hey. Sasa wewe unaenda wapi na tujamaliza na hii simu? Hii ya madhe.
Simu ya nani? Ya mama yangu.
Si ndio?
Wacha hiyo, angalia. Huyu ameniambia nifanye kama mwanaume.
Unaweza fanya aje?
Atoke aende. Tafadhali madam, sitoke tu uende kabla nikasirike.
Out.
Stoki.
Kwa nani?
Nimesema utoke.
Stoki.
Hebu tokeni kwangu.
Si kwanza tu nini sanitize hii simu
Wewe ndio utatoka.
Anita, Anita, wacha watoke.
before mfukuze.
Stoki.
Wewe na nani?
Nani analipa? Nani analipa rent huku?
Ni mimi.
Ni wewe ama ni mimi?
Ni
Hii kitu yote ni nani amebai? Hebu toka.
mimi.
We kazi yako ni urevi na mama yako.
Stoki.
Hebu toka.
Stoki.
Si kwanza tuingie kwa hii simu.
Amka. Toki.
Haya.
Hapana Anita.
Stoki.
Enough is enough. Tokeni kwangu.
Stoki. Wewe ndio utatoka.
Nimesema mtoke.
Wewe ndio utatoka.
Simfanya hivi tuingie kwa hii simu.
We, excuse me.
Wewe ndio utatoka wewe.
Excuse me tafadhali.
Wewe.
Nani analipa rent?
Mungu.
Wewe ndio utatoka. Wewe ndio utatoka.
Anakwambia analipa rent mimi.
Anita,
Hmm?
Analipa.
siongee tu na hawa nisikasirike tu tafadhali, sababu nitafanya kitendo ambayo si nitaishi ku regret maisha
Si mimi nataka tuingie kwa hii simu.
Nimesema utoke.
yangu.
Kwani tutasida mahali pamoja?
Atoke.
Hebu toka. You are wasting our time. Toka. Hebu tokeni na huyu mama, sijui ni mama yako ama ni best yako ama ni be yako.
Stoki, stoki. Mimi stoki.
Toka.
Mimi stoki. Wewe ndio utatoka.
We, unazurura, unalala na wanaume nje.
Hebu tokeni.
Mi nataka tusanitize hii simu.
Anaingia.
Nimeishi nikilea.
Anaingia.
Nani anani
Kwanza I
Nimeishi nikilea.
anaingia?
think saa 7:30 alikuwa aingie. Yeah, toka. Hebu tokeni.
Nikuulize ma'am, si kwanza tu si ni umenitafuta? Si ni umenitafuta?
Anita, na nimekubali.
Asikiza. Yeah. So,
Nimekubali.
Oh, umekuwa ukilala nje na wanaume wengine.
hebu nimalize kazi yangu.
Nimekubali. Yeah.
Fanya hivi, kaa chini tumalize na hii simu.
Haraka na mtoke kwangu.
Si ukae basi pahali ulikuwa umeweka. Hata unanitolea sweta yangu kwenye nilikuwa nimeweka haki. Hmm?
Nimempatia dakika 2 mtoke.
Mimi ama wewe?
Huku ni kwangu na ni mimi ninalipa rent.
Hebu acha nikue. Ngoja, unajua unaweza fika mahali, unaweza fika mahali nione tumezoeana.
Hata hiyo kitu umekalia, hata hiyo kitu unakalia, ujue imenunuliwa, ujue imenunuliwa na mwanaume kama wewe.
Nimeona
Hiyo kitu umekalia imenunuliwa na mwanaume kama wewe.
Kuja hapa tusanitize hii simu. Ndivyo mimi akiwa mimi akiwa ni kuachana mnaachana muachane sikio si yuko guys ama ni aje?
tumezoeana.
Si ndio? So, hebu tuanze kusanitize hii simu sasa ya mom. Stay tuned.